Na uzuri ni kwamba tuko pia na mwandaaji ama mkurugenzi ama CEO, yeye ambaye alikuwa amechukua nafasi kubwa zaidi kwenye kuandaa tuzo hizi. Karibu sana mheshimiwa, na utuambie pia hili buti ambalo umelivaa lilikosti kiasi gani mpaka kulitumia?
Ili buti sio bei ghali, ili buti ni 100,000 tu ya Kitanzania.
100,000.
Yeah.
Hii ambayo umeshika hapa ni miwani, ni helmet ama ni kitu gani?
Hii ni miwani niseme.
Okay.
Ni fashion.
Noma. Ambayo yenyewe imekosti kiasi gani?
Hii ni kama 50,000 tu ya Kitanzania ya.
Ya Kitanzania. Okay. Kwenye upande wa suti?
Upande wa suti wamenivisha suti Zanzibar. Yeah.
Okay. Sawa. Jumla ambapo umevaa ni kiasi gani?
Jumla ambavyo nimevaa niseme ni kama 450,000.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka utuambie wazo la Gala Award lilitoka wapi, lakini pia mpaka sasa hivi so far unalionaje?
Gala Award limetoka niseme ndani ya moyo wangu. Nalipenda long time. Yaani nilikuwa naliona tu zamani toka 2017 naona toka inaanzishwa Met Gala Marekani, nilikuwa napenda sana kufuatilia hichi kitu. Si umeelewa? Yaani nilikuwa napenda sana kufuatilia hichi kitu, lakini nikasema iko siku moja na mimi nitafanya usubutu na nitajaribu kuja kufanya kitu ambacho nitaweza kuinua vijana wenzangu na kuinua na kuitangaza Zanzibar yangu.
Tuzo zimeshakamilika tayari. Nataka uniambie ukiwa kama sehemu ya kamati. Tuzo zimeshatoka tayari, unawaambia kitu gani wale ambao wamepata, lakini pia ambao wamekosa unawaambia kitu gani?
Wale ambao wamepata niwape hongera yao, nawapenda sana na wakubali sana, na walokosa siwezi kuwakatisha tamaa, kwa sababu ukijaribu kufanya usubutu usikate tamaa. Leo umekosa, kesho utapata. Yes.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Thank you.
Thank you.